Gotti.
Kila mwezi wa 10 kila mwaka tunaadhimisha hamasisho la saratani ya matiti kote ulimwenguni, Kenya ikiwa moja ya mataifa ambayo yanaadhimisha hamasisho hili katika taifa hili. Na basi hii leo mimi Salma binti Athmani nitakuwa na mmoja wa waliougua ugonjwa huu wa saratani ya matiti ili aweze kutuelezea historia yake na safari yake katika kuugua hadi kupona. Na kusihi mtazamaji wangu mpendwa, ungana nami hadi tamati ili tuweze kujua kuhusiana na upande wake kuhusu ugonjwa huu wa saratani ya matiti.
Young Gotti.
Kwa majina naitwa Joyce Mwanza, naishi Kiembeni. Nilipatikana na saratani ya matiti 2008 na nikaanza matibabu. Kwanza nilianza kwa kukatwa titi, alafu kutoka hapo nikaanza chemotherapy, nikapatiwa session 8. Baada ya hapo nikaenda kwa radio. Radio nilifanyiwa 24 sessions. Changamoto iliyokuwa wakati huo ilikuwa ni kwamba matibabu ilikuwa inapatikana Nairobi peke yake. Kwa hivyo ilikuwa inabidi nifunge safari kuanzia Mombasa kwenda Nairobi kwenda kutafuta matibabu. Na wakati huo ilikuwa ni hayana NHIF, ilikuwa haipati watu nini. Kwa hivyo ilikuwa inabidi unatoa pesa kwa mfuko ili uweze kupata matibabu. Na dawa zilikuwa ziko ghali mno. Kwa hivyo sasa ilibidi familia, kama ni harambee mnafanya kama familia, muite marafiki ili waweze kuwachangia kusudi uweze kupata hiyo dawa ya matibabu, pesa za matibabu. Lakini kwa sasa nashukuru NHIF at least ina cover most of the treatment. Kwa hivyo tunazidi kuomba serikali yetu iweze kuangalia matibabu ya saratani yawe watu wakitibiwa bure kabisa, sio kwa kiwango fulani, manake matibabu bado yako ghali. Kufanya hizo test zinahitaji pesa na ni pesa nyingi. Nashukuru kwamba familia iliweza kusimama na mimi na marafiki ili wakaweza kunisaidia ndio nikaweza kushinda. Kwa hivyo wakati saa hii niko na miaka 14 tangu nifanyiwe matibabu na ninashukuru Mungu ninaendelea vizuri. Kwa hivyo ni kutia watu moyo kwamba saratani unaweza kutibiwa na ukaweza kuendelea na maisha. Hamasisho kwa akina mama wote ni kwamba muweze kujichunguza matiti yenu kila mwezi. Maanake unapojichunguza saratani inapatikana kwa haraka. Ikipatikana kwa haraka matibabu pia yanakuwa hayana shida sana. Lakini ukingoja mpaka saratani ienee kwa mwili inaweza kuwa na madhara mengi. Maanake inaweza kusambaa ikaingia sehemu zingine ambapo matibabu sasa yatakuwa ni shida.
Labda tuelezee jamii imekuchukuliaje? Kuna watu wengine wanasema labda mtu akiwa na saratani anatengwa, nani anafaa nini, mambo kama hayo. Labda upande wako wewe umeweza kuexperience hiyo situation vipi?
Kusema kweli mimi nashukuru Mungu, jamii pahali ambapo niko walipogundua kwamba nina saratani waliweza kunishika mkono, hawakuweza kunitenga. Ilikuwa tu ni ile unajua ukishakatwa titi unakuwa na titi moja. Sasa katika kijiji kila mtu atakuwa ako na ile curiosity, anataka kuja kuona huyu mama anaishi vipi na yuko vipi. Lakini kusema kweli hawakunitenga vile, walinishika mkono na ninashukuru sana. Ni ile tu unapokatwa unakuwa ile self esteem inaenda chini. Lakini baadaye nikaweza kujiunga na kikundi cha Brekasco Mombasa, ambapo hapo waliweza kutushauri na wakaweza kutusaidia na matiti ya kubandika, ambapo hata ukivaa ukitembea hakuna mtu anajua kwamba uko na saratani.
Nadhani kwamba serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa, labda hata na mashirika tu mengine yamefanya hamasisho ya kutosha kuhakikisha kwamba Wale ambao wana saratani ama wanaweza kuelimisha watu jinsi ya kujikinga, kuishi, yaani kuhusu swala zima tu la saratani katika nchi yetu?
Swala zima la saratani mi naona bado hamasisho haijakuwa ya kutosha. Manake wanangojea kama ni mwezi huu wa 10 ambapo ndio Breast Cancer Awareness Month ndio wanakuwa na hamasisho peke yake. Lakini hii miezi mingine watu huwa hawana habari. Kwa hivyo ningeomba serikali iwe ni, hata kama ingewezekana kila mwezi wafanye hamasisho, waende haswa vijijini. Manake saa hii unakuta mtu wa kijijini kule amepatikana na saratani, lakini kwa kutoelewa anaona kama amerogwa. Kwa hivyo hata hospitali hataki kwenda, anaangalia matibabu ya kienyeji. By the time akija hospitali saratani imeshaenea. Kwa hivyo hamasisho, naomba serikali kuanzia county government waanze kwenda mashinani huko, ama watafute wale ambao ni survivors wawatume huko kusudi wajua, ukishapatikana na saratani unaona kama ndio mwisho wa maisha, unajiona ni wewe peke yako, hakuna mtu mwingine. Lakini ukapata mtu ambaye amesurvive akakutia moyo, nafikiri ingekuwa inasaidia watu wengi. Wengi ni wale wanakata tamaa, manake hawajaona mtu ambaye amesurvive, wanafikiria hawezi kusurvive hiyo saratani. Kusema kweli, baada ya kufanyiwa sasa ni routine tu check up unafanya yearly. Kila mwaka lazima uje kufanyiwa uchunguzi, uangaliwe kama unaendelea vipi. Lakini kiafya naona ninaendelea vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni ile tu routine check up, lazima every year ufanye check up, uangaliwe kama ni hizo picha upigwe, uje umuone daktari ndio uweze kuthibitisha kwamba haijaanza pahali pengine. Na wewe mwenyewe kibinafsi pia huo ukijiangalia. Kwa hivyo ningesisitiza sana wamama, muwe mnajiangalia. Kujiangalia ni muhimu, manake early detection saves lives. Kabla ya saratani, wajua sasa ulikuwa mtu ambao unaweza kujitegemea na kila kitu, unafanya kazi zako bila shida yoyote. Lakini baada ya saratani sasa inakuwa kuna vitu vingine huwezi kufanya. Unafanya tu vitu kwa kiasi. Hata kama ni kazi huwezi fanya kazi nzito sana. Manake ule upande ambao umekatwa hauwezi kuutumia, kama ni huo mkono huwezi kuutumia kwa muda mrefu, hasa kwa kubeba vitu ama kufanya chochote, haitakikani uifanyishe kazi sana. Kwa hivyo naona imeniathiri kiasi. Lakini ningependa kwamba wamama tujiweze kujichunguza sana. Tusingoje tu mwezi wa 11 ambao kunakuwa na free check up ndio watu wanakimbia. Hii miezi mingine pia kama mama jiangalie we mwenyewe. Ningemwambia ule mama hata kama uko chini kiasi gani usiogope. Manake kuna watu ambao wanaweza kusaidia pia. Bora umepatikana na saratani, ukija hospitali kuna vile hawatakutenga sana. Lazima kama ni matibabu utatafutiwa. Kama watu wa Mombasa Cement wanasaidia sana. County government pia ukienda ukiwafata kuna vile watakusaidia. Lakini ningependa tu kuwaambia kujichunguza ni vizuri. Na kujichunguza si kazi ati ni ngumu sana. Wewe mwenyewe unaweza kufanya ukiwa pale nyumbani.
Tumeweza kusikia kutoka kwa champion anavyoitwa Kiingereza, yani aliyewahi kuugua ugonjwa huu wa saratani ya matiti na akaweza kupona. Lakini bado tutaweza kusikia kutoka kwa daktari kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani ya matiti kwa wake na waume. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuelimika na sasa utaweza kuchukua hatua mahali popote ulipo kutokana na ugonjwa huu wa saratani, tukizidi kuhamasishana, kwa kuwa kama nilivyosema ya kwamba kila mwaka mwezi wa 10 tunaadhimisha hamasisho la ugonjwa wa saratani ya matiti kote duniani, na Kenya kama taifa ikiwa inaungana na mataifa mengine basi kuadhimisha saratani hii kwa kuhamasisha, kuelimisha jamii kuhusiana na ni vipi tunaweza kujikinga na ni vipi tunaweza kuchukua hatua tukiwa tumepata tofauti katika matiti yetu. Asante sana, tutaweza kupata kutoka kwa daktari.
My name is Dr. Amina Habib. I am a physician and medical oncologist based at Aga Khan Hospital in Mombasa. So October being breast cancer awareness, or rather breast cancer month, we are seeing a lot of awareness going on. We're very encouraged. It's been very positive for the whole country, but also there have been a lot of improvements in coast region.
We have many, many more camps now, many more awareness activities ongoing, as we have seen flyers all over. And this is a very good thing. Yeah, so it's all positive. At least we're going somewhere now. Apart from this month, no, currently in Mombasa or in the Coast region, we don't have any other outreaches ongoing for the rest of the year. Sometimes in February, we have the World Cancer Day, so we may have activities lined up then, but the rest of the year, no, we don't have any other activities. Yes, breast cancer affects both men and women, but the number one risk factor for breast cancer is going to be female, being of the female gender. Yeah. It could go either way. I'm going to be realistic about that. It could go either way, but it's definitely not 100% a death sentence. Either way, cancer is a very long journey in that whether the individual who is affected by breast cancer is going to die or is going to live, be treated and live after the cancer, it's still a very long journey. So a more positive way to look at it is just that it's part of the person's journey to get enough positive support around them, to get the right information about treatment, about all that entails a cancer journey, so that it's easier for them. Yeah. But it doesn't have to be a death sentence. Yeah. So I don't think they'll ever be done enough in terms of cancer, not just by us, even in the first world country, in the very developed countries, a lot still remains to be done. So no, I'm not blaming the county government or the national government. It's everyone's responsibility. Even the person affected by cancer has a responsibility to either go to a doctor and discuss options and get the right information and disseminate it back to the community. Anyone, it's everyone's responsibility, not just the government. So whoever feels they are inclined to work on awareness, to work on policy, at that point is when now you engage the right stakeholders. So that's the point maybe you can involve the county government or the national government to implement the right policies for either breast cancer awareness or any other cancer for that matter, awareness, for policies, for funding. We can lobby for that, but it's everyone's responsibility. I think I'll go back to what I said. Number one, it's a journey. So find the right people for yourself to walk the journey with you, because whether a person is diagnosed with breast cancer stage 4 today, it doesn't mean they are dying today. They still have, in this day and age, at least 3 years to live. So how are you living those 3 years? It has to be positive so that it's not so bad. Number two is to get the right information. There's a lot of resources out there. Some of them are very credible, some are not. So it's important to hope and find and task yourself, even the family members, the friends, to just get the right information about treatment possibilities, cures. There are many people who are going to come to the doctor because of cancer, but there are also many others who are going to the traditional doctors, for lack of a better word, alternative treatment, waganga, to get treatment. So it's very important, it's the duty of also all those who are affected, the patient, the family members, to get the right information. Yeah. No, very raw material, very raw data, because we haven't been collecting data for the longest time. So maybe it's going to start soon and we'll have those data as soon as possible. Yeah. They're going to be on the rise. And I'm not saying this based on data that we have from Kenya. I'm saying this based on data from the WHO, where they look worldwide at the cancer incidence annually or even after every 5 years or 10 years. So we do know cancer in Kenya by 2040, 2030, it's going to be very high. It's going to be like 50% increase from what the incidences we are seeing now. Yeah, no, it's not, they can just inform us. They can inform us of these projections. They can inform us of these projections that they anticipate it's going to go up, the incidences. So what we do as individuals, as the population, Is to discuss what can we do to reduce the chances of any of us getting cancer, whether breast or any other cancer.